Naomba niseme jambo moja ili nisipolisema kwa niaba ya serikali nitakuwa mchovu wa fadhila. Ndugu zangu, katika mikoa yote 32 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwanza ndio imeongoza kwa kupewa madarasa mengi na Mama Samia Suluhu Hassan.
Piga makofi, piga makofi mengi.
Mimi nitahuzunika sana kama hatukusimama na tukamshangilia sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Simama tumshangilie, tusimame tumshangilie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano.
CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Anaitufuata sisi tuna madarasa 980 hivi na ushe. Anaitufuata kwa karibu ni Dar es Salaam ana madarasa 650. Tumempiga kwa zaidi ya madarasa 300. Naomba tumpigie makofi tena sana Mama Samia Suluhu Hassan. Katika hayo wilaya zote mmekwenda vizuri, lakini wilaya iliyoongoza ikamaliza madarasa yake mapema, Aziza anajipigia makofi mwenyewe. Wa kwanza Ilemela. Ngoja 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 ngoja. Wa kwanza Ilemela. Ilemela alikuwa na madarasa 110, lakini uongo kwa madarasa mengi mkoa mzima, kwa halmashauri mbili wilaya moja Sengerema na madarasa 280. Anakwenda vizuri, lakini kwa halmashauri moja moja anaongoza Nyamagana, ana madarasa 196. Na niseme jambo lingine, katika hayo madarasa 196, madarasa 63 ni madarasa ghorofa. Kwa hiyo ukienda ukatafuta Tanzania nzima shule hizi zenye magorofa na nini, Nyamagana wamewapiga bao sana. Ukerewe nao wanatisha, lakini Ukerewe mnajua wanatumia na vitu vingine. Niseme kwa niaba ya serikali na wananchi wote, nimempelekea salamu Mama Samia na nimemshukuru sana, na nimemwambia kwamba wana Mwanza tumemtendea haki, na akija tutampeleka popote anapotaka kuangalia darasa lolote, na atatuona kama watu wa Mwanza tuko kamili. Lakini kabla sijaondoka niseme jambo moja, haki ya Mungu nasema, madarasa haya yasingefanikiwa bila ushirikiano wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi zote huko mlipo. Na washukuru sana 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 makatibu wa chama popote tulipokuwa tunajenga madarasa, na nyinyi mlikuwepo, na wabunge na madiwani, asanteni sana. Umoja wa chama chetu, nataka wote tufanye kazi kwa pamoja kwa vitendo.
Sasa leo tulikuwa tunataka tuwaambie wenzetu sisi tunaweza. Leo tulikuwa tunawabibu kwamba CCM tulikuwa tuna usongo kweli kweli wa mikutano ya hadhara, sasa imefunguliwa. Umeona kabisa mkuu wetu wa mkoa alivyoyasema haya ya utekelezaji wa ilani, tutayasema kwenye mikutano yetu yote. Na kabisa ameyasema hapa, ni imani yangu na wenye viti wa vijiji wamesikia, nao wakaseme huko, watendaji kata nao wakaseme huko, na mimi na mkuu wa mkoa kwa sababu kashasema, na wakuu wa wilaya nao watasema huko. Tutakwenda kwa kasi pale ambapo tunataka kufanya kazi zetu za mikutano ya hadhara bila uoga.
Leo wana Mwanza tumepewa heshima ya kuwapokea viongozi wetu waliochaguliwa kwa kazi moja ya kumsaidia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha dhamira njema ya chama chetu kuwatumikia watu na kujenga nchi inakamilika. Mimi kama kijana wa Chama cha Mapinduzi ninayetoka hapa katika mkoa wetu wa Mwanza, wilaya ya Ilemela, kata ya Kirumba, tawi la Ibanda A, shina namba 52 chini ya Balozi Thomas Kazenga, nataka niwatoe mashaka, tumepata watu makini tukawaunge mkono. Jambo la mwisho, CCM haijawahi kuwa na wasiwasi, haina wasiwasi na haitakuwa na wasiwasi. Tuko tayari kwa kazi, tuko tayari kwa ajili ya maslahi ya Watanzania. Asanteni sana.
Shukrani kubwa sana nipende kutoa kwa wajumbe wa mkutano.
Mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa kumpatia kura nyingi za kishindo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Rais Samia Suluhu Hassan, na pili kutuwezesha na sisi kutuchagua kuwa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Ndugu zangu, haikuwa kazi ndogo, haikuwa kazi ndogo. Ukiona kura 755, wewe fikiria uanze kuhesabu 1, 2, 3 mpaka ufike 770, 775. Haikuwa kazi ndogo. Yote hii kwa mshikamano wa wajumbe kutoka mkoa wa Mwanza, na washukuruni sana sana sana. Bila umoja na mshikamano wa mkoa wetu wa Mwanza chini ya mwenyekiti wetu sisi kutuongoza na kuomba kura maeneo mbalimbali, tusingeweza kufika hapa. Na taifa linajua uwezo wetu tulionao, ndio maana wakatuchagua. Uwezo wa Angelina Mabula wanaujua sana, uwezo wangu wanaujua sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kasi ni moja tu tulionayo, kukipigania Chama cha Mapinduzi, na nina imani hawakufanya makosa, wamepata watu walio makini.
Eliza hapa ameimba wimbo, asiyokumbuka kwao yeye ni mtumwa, kwa sababu nafasi tulizo nazo sasa, mbali na mchakato wote, lakini baraka zote zimetoka kwa wanamwanza. Mwanza oye! Tunashukuru sana vikao vyote. Kwa hiyo uwepo wetu katika nafasi zile ni kwamba tukawe kichocheo cha yale ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza yatekelezwe serikalini, na kila mwenye dhamana yake atafanya kwa mujibu wa nafasi alionayo. Kwa hiyo katika nafasi nilionayo, ninayo mengi ya kuyafanya, lakini chini ya maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kazi ya uwakilishi sio kazi ndogo. Wewe kama umekuwa mwakilishi, maanake ni kwamba ni sehemu unatokana na chama husika. Wote ni mashahidi, niwaombe, kwa sababu historia ya chama ina mambo mengi. Tusiwe wepesi wa kukata tamaa, tusiwe wepesi wa kuwa na hasira. Chama kikifanya maamuzi unatakiwa uyaheshimu. Ukiingia kwenye mchakato zikapungua, unatakiwa uheshimu na umuunge mkono aliyeshinda. Lakini kubwa zaidi, unapomaliza uchaguzi tunaendelea na kazi kama kawaida. CCM oye! CCM safi! Lakini hapa ninayetaka kumzungumzia zaidi ni Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama kuna siku, kama kuna miaka ambayo Watanzania tutaikumbuka ni kipindi hiki pia cha Mama Samia Suluhu Hassan. Awamu ya sita imekuwa kiungo kizuri cha kuendeleza yale yote ya awamu zilizopita, lakini kubwa analolifanya kama mama, hekima, busara na maamuzi yake ni furaha kwa Watanzania. Swala la maridhiano ambalo Mheshimiwa Rais amelisema na tumeliona, nachotaka kuwaomba Watanzania wana CCM, maridhiano ni mchakato unaendelea. Kitaifa tumemaliza, tunashuka chini. Hoja yangu ya msingi, hatutakiwi kuzifanya zile hoja zinazokuja kama kero za kujibishana. Naomba kila changamoto itakayoletwa kwa ngazi yoyote tuigeuze ikawe ni fursa ya kusonga mbele. Tusichukulie kama ni mambo ambayo pengine ni ya kutukwaza kama wana CCM. Mheshimiwa Rais amezungumza kwa undani zaidi. Tunatakiwa kujibu hoja. Mikutano yetu ikawa ya kujibu hoja, lakini tunatakiwa kuisimamia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunajibu hoja huku tunaangalia yale yaliyoelekezwa yanafanyika kama yalivyopangwa, kwa sababu tusiangalie sasa mikutano imeruhusiwa tukaanza kujibu hoja, alafu huku Ilani utekelezaji wake ukasuasua. Niwaombe sana, kila ngazi tunayo matawi, tunayo mashina, tunazo kamati zetu za siasa katika ngazi zote. Tunachotakiwa ni kurudi kwa wanachama, tunachotakiwa ni kuhamasisha maendeleo, tunachotakiwa ni kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lazima kila ngazi uende, lakini tunakwenda pia kwa kukagua zile kazi, kwa kuelekeza na kuangalia kama ilani inatekelezwa, lakini sio kwa kunyanyasa watumishi, kwa sababu tunaweza tukayachukua haya mambo mawili ikawa tena ngoma nyingine. Niwaombe sana, hiki tulichopewa cha maridhiano ambacho tunatakiwa kwenda kukisimamia, tukakisimamie katika kujibu hoja za Watanzania, tukakisimamie katika kuhakikisha kwamba hatumkwazi yoyote katika swala la utendaji. CCM oye! CCM safi!